Naam, mpenzi msikilizaji, nachukua abra hii kukukaribisha kwenye kipindi Uketo wa Kiswahili, kipindi ambacho kinakutaarifu, kinakufunza kuhusu masuala mbalimbali ya Kiswahili. Na leo ningependa niweze kuchukua wasaa huu kukuletea mada tu ambayo ni mada ndogo kuhusu wanyamapori. Baadhi tunajua kwamba kuna maelfu ya wanyamapori, lakini nimejaribu kukuletea tu baadhi ya wanyamapori, nikikuletea jina lake la Kiswahili na jina la Kiingereza. Kwa mfano, kuna mnyama anayeitwa kwa Kiswahili nyumbu. Kumbuka kwamba mnyama huyu anaitwa nyumbu, ni mnyama ambaye kwa Kiingereza anaitwa wildbeast. Nyumbu ni wildbeast. Kando na nyumbu, kuna mnyama mkubwa sana anaitwa kifaru. Kifaru kwa Kiswahili, kwa Kiingereza tunamjua kama rhino ama anaitwa rhino. Kando na wildbeast, kando na rhino, kuna ndovu. Kunradhi, nadhani nimeandika hapo visivyo. Neno ni ndovu, ama ukipenda ndovu pia huitwa tembo kwa Kiswahili, lakini wakati ambapo tunaangazia mnyama huyu kwa Kiingereza ni elephant. Kwa hivyo ndovu, tembo ama ukipenda kwa Kiingereza elephant. Na tashbihi ambayo inatumika sana tunapomtaja ndovu ni watu wanasema kwamba mwenye nguvu kama za tembo. Kwa hivyo ni tashbihi inatumika wakati unapofananisha mtu ambaye ana nguvu nyingi. Kwa hivyo utasema kwamba ana fulani ana nguvu kama za tembo. Kwa mfano, tunapozungumzia kwenye Biblia, huyu jagina ama shujaa aliyeitwa Samsoni, tulielezwa kwamba alikuwa na nguvu za tembo. Kuna mnyama mwingine ambaye ana mbio sana. Mnyama huyu kwa Kiswahili tunamuita duma, kwa Kiingereza tunajua kwamba anaitwa cheetah. Kumbuka kwamba huyu ni mnyama ambaye anasemekana kwamba ana mbio sana, na ndiposa huwa wakati tunapoandika insha zetu katika mazungumzo yetu tunafananisha mtu ambaye ana mbio kama duma. Kwa hivyo mwenye mbio kama za duma. Kwa hivyo duma ni cheetah. Kando pia na kuna mnyama mwingine apendaye sana kula kuku anaitwa nguchiro. Nguchiro kwa Kiswahili, kwa Kiingereza ni mongoose. Kuna nyati. Kumbuka kwamba nyati huitwa mbogo kwa Kiswahili. Nyati jina jingine ama kisawi chake ni mbogo, lakini tunapoangazia kwa Kiingereza anaitwa buffalo. Nadhani tumezungumzia tembo ama ndovu ama elephant. Nadhani hapo awali nilikuwa nimemtaja, lakini nilikuwa nimeandika visivyo. Kumbuka kwamba nilisema tembo anaitwa pia ndovu ama elephant. Kuna mnyama mwingine ambaye anaitwa twiga. Kumbuka twiga kwa Kiswahili, kwa Kiingereza ni giraffe. Twiga kwa Kiswahili, kwa Kiingereza anafahamika kama giraffe. Na kumbuka kwamba huwa wakati tunapozungumza na tunangependa kutumia tashbihi, tunasema mrefu kama twiga. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye ana urefu na ungependa kumfananisha, ni chuku tu kwamba unataka kuongeza chumvi katika mazungumzo yako ili kuwe na ladha kiasi fulani, unasema fulani ni mrefu kama twiga. Wakati mwingine wengine wanaweza wakasema yeye ni mrefu kama ngoringori ama njorinjori, lakini mara nyingi tunamtaja twiga, tunasema ni mrefu kama twiga.
Naam, nadhani hao ni baadhi tu ya wanyama ambayo nilipenda kuangazia kwenye kipindi hiki chetu, na nimesema kwamba kuna mamilioni na mamilioni ya wanyamapori, lakini nimewataja tu baadhi ya wanyama. Nadhani kwamba itawafaa sana. Kwa hivyo nimezungumzia twiga, nimezungumzia tembo, ndovu, nimezungumzia nyati, nikasema pia anaitwa mbogo ama buffalo kwa Kiingereza, nguchiro ama mongoose, nimemtaja duma, ukipenda pia anaitwa cheetah. Nimeweza pia kuzungumzia ndovu, tembo, elephant, kifaru ambaye anaitwa rhino, na kuna nyumbu ambaye anaitwa wildbeast. Kwa hivyo hao ni baadhi ya wanyama ambao nilipenda sana kutuangazie kwenye kipindi chetu Uketo wa Kiswahili. Kumbuka kwamba usisahau mara tunapokutana kwenye kipindi hiki, kumbuka nisema kwamba ukiujua huu na huu hujui. Kwa hivyo tuko hapa kufunzana. Kwa hivyo naomba usubscribe pale, ndio kila wakati tuwe tunatangamana nawe. Jina langu naitwa Ustadh Kaka Munai, nahodha wa kipindi hiki Uketo wa Kiswahili. Ukipenda tuandamane kila wakati, tufunzane. Unaweza andika pia ujumbe pale endapo ungehitaji nitoe maelezo zaidi kuhusu vipengele vingi ambavyo tunajua kwamba vipo katika Kiswahili. Kwa hivyo usiku wa leo nakutakia usiku mwanana, usiku mtulivu. Tuonane wakati mwingine. Mie Ustadh Kaka Munai, kipindi ni Uketo wa Kiswahili. Bye bye.